Sana. Nataka kuleta habari kamili, lakini najiuliza kwa nini sana Collo anamwingilia Cindy. Cindy sio mtakatifu guys. Cindy ana machafu mengi sana, but mengine mnatakia mumwache bwana. Collo, mwacheni Cindy bwana. Hajakamilika ndio, ni single mother ndio, anafanya ujinga ndio, but msimuingilie zaidi kusababisha mama wa watu anajitia kitanzi akaacha mtoto wake. Wanawake wana roho nyepesi sana, nyie hamuelewi.
Na tena tukona na mwaka ũngĩ ndiũmere nĩ ndagũtũma ndiũmere nĩ ndagũtũma ndiũmere nĩ ndathiĩ ndiũmere nĩ ndathiĩ tukona na mwaka ũngĩ ndathiĩ majuu ninaenda Seattle, ninaenda Seattle,
Twende nalo. Kula ngoma wewe. Thank you Abujubuju. Tutaonana mbinguni. Maju, thank you Abujubuju, thank you. Seattle.
Seattle tunakuja, Seattle tunakuja, Seattle tunakuja.
Ni kama naenda majuu mimi. Seattle tunakuja.
Watu wa Seattle, Seattle, mko sawa Seattle?
Eh! Tuko sawa.
Seattle, hawa wote ni wa Seattle hawa.
Sawa. Asante Pastor Ng'ang'a. Watu wa Seattle tunakuja, mtukaribishe sana majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Tap tap the screen, twende nalo. Aidha majirani, mambo yanazidi kuchemka, chuki inazidi kuwa nyingi sana, mambo yanazidi kuzidi kipimo. Aidha Nyarkwa Janeko baada ya kuweka kikangoni aamua kufunguka. Chuki yake na Cindy ilianzia wapi na shida ni nini? Siku zote tunajua wanaoneana wivu, kwa sababu siwezi kumtetea Cindy sana kwa sababu pia sio malaika, na siwezi kumtetea sana ale Nyarkwa Janeko kwa sababu pia si malaika. Wote ni binadamu na wana uwezo wa kukosea wote. Sasa basi tunajiuliza hawa wawili wanakosana kila kukicha, walikuwa ni marafiki. Shida ni nini majirani? Shida ni nini? Nyarkwa Janeko amefunguka. Ongea yote tukusikie.
Lakini mbona umechukia Cindy hivyo we nawe?
Ninamchukia na maisha yangu yote. Okawuondi. Kwa nini nilichukia Cindy? Cindy aliniambia mtoto wangu nipeleke children home. Cindy aliniambia Bravin ni kipofu. Cindy aliniambia niweke Bravin wheelchair. Cindy anatusi watoto wangu day by day. Hapo ndi ni malaya. Mtoto wangu hata ako class 7 malisa.
Kwani hapo ni class gani mtu anamtusi malaya?
7 hata juu ni hata ukimwita hata wewe utaona tu ni mtoto.
Hapo
Class.
Ukipenda mwite mpasuka macho, aamua kumfinya mtu, aamua kumpiga ngumi ya macho mtu, aamua kumkamua mtu matiti ghafla. Nikamuuliza Mwiti, what's going on kizungu? Hey, what happened? Nieleze. Akanambia Bosskhan, huyo mtu anataka kutembelea nyota yako, ngoja nikapande nikamkanyage. Nikamuuliza ni nani, nieleze. Akanambia ni mwanamke mmoja anajiita Nicki Minaj wa Ndhiwa, aitwaye Lady Jacqueline aka wa Mlambezi wa Mnyonyezi. Nikamwambia nenda ukanikanyagie huyo mtu. Mwiti, nipatie burudani.
Anakuja kuambia uko irrelevant siku hizi, wacha kutafuta relevance na BK. Uko kierere, unapenda kuingilia kwa mambo ya watu, unaona umezeeka.
Thank you.
Rudia, rudia.
Ya, nilikuwa nakuja kuambia uko irrelevant siku hizi, wacha kutafuta relevance na BK. Uko kierere, unapenda kuingilia kwa mambo ya watu, unaona umezeeka.
Thank you.
Thank you, Chocolate City. The platform does well.
Kwa nini mlimwangusha kamanda alipokuja kunitetea? Haya, endelea kuongea afu nikukanyage.
Platform does well. Usikuja hapa ukisimpia gifters za Boscan. Wale warembo wale wanawake wanakaa hapo wakiangalia yellow yellow, wanaangalia macha usiku kama Lady J hapa, wako hapo wameparara kwa Boscan, wanatafuta Boscan angalau waangalie 2 seconds na wako na millions.
We koma.
Sasa unakuja hapa kuwasimpia kama Mwiti, kwani nani akujui? Koma.
Ala.
And who tells you who is relevant and who is relevant on TikTok? Who tells you? Wewe enda uokote coins pole pole, usitupige.
Mumefikia huku tena? Mumefikia huku tena? Bado umwitie, mrudie hii kitu. Rudia, mimi sijaelewa bado. Kuna kitu sijaelewa.
Nilikuwa nakuja kuambia uko irrelevant siku hizi, wacha kutafuta relevance na BK. Uko kierere, unapenda kuingilia kwa mambo ya watu. Unaona umezeeka.
Thank you. Thank you, Chocolate City.
Unamwangusha.
The platform does well. The platform does well. Usikuja hapa ukisimpia gifters za Boscan. Wale warembo wale
Mwitie hajawahi kusimpia gifta wangu au gifta wake. Gifta yote ana gifti sehemu yote ambayo anapojisikia kugift. Wacha kunigonganisha Lady Jacqueline. Endelea.
wanakaa hapo wakiangalia yellow yellow, wanaangalia macha usiku kama Lady J hapa, wako hapo wameparara kwa Boscan, wanatafuta Boscan angalau waangalie 2 seconds na wako na millions.
Mimi.
Sasa unakuja hapa kuwasimpia kama Mwiti, kwani nani akujui? Koma.
Really?
And who tells you who is relevant and who is relevant on TikTok? Who tells you?
Haki ni kiminaji wewe.
Wewe enda uokote coins pole pole, usitupige.
Majirani, ndivyo Nicki Minaj wa Ndhiwa aamua kuongea baada ya Mwiti kumwambia kwamba wachana BK, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, lawyer mtetezi wa wanyonge, usiweze kumwongelea ongelea mara kwa mara. Ndipo hapo Mwiti aliamua kuangushwa, na hapo hapo aitwaye cha usiku au Nicki Minaj wa Ndhiwa akasema kwamba Mwiti nitakukanyaga, nenda katafute coins polepole. Aidha, naomba tuweze kupata burudani ndani ya studio. Sandra popote ulipo, Sandra popote ulipo, na kukaribisha uweze kutuimbia nyimbo zifuatazo, tuingie kwenye mood. Mwanamke bomba, ingia.
Mimi yani hata mimi sijali raha nazopewa na nyonga mimi kila siku, hata mimi sijali jamani, napenda huyo mtu, yani nikitaka hata kwa mganga nitaenda mimi. Nimenyanyasika huko jamani, mimi nasema mapenzi nipige na mboro mpaka vidole finya hayumi, weka mpaka chupa mimi hata sioni, hayumi nifinye mpaka matiti baby, sisikii uchungu. Yo. Tiririka. Ririri. Tiririri. Riri. Kanyamba. Ah, bila walai kanyamba. Hii ni mimi ni msanii. Naitwa mpaka na Yvette Zariana. Unaona mimi zidi. Yvette. Tiririri.
Asante sana studio, asante sana Sandra mwanamke bomba kutuingiza kwenye mudi kama ulivyotaka. E Mungu, dunia na maneno hii.
Aidha majirani, mambo yakazidi kwenda viral zaidi. Mwanamke mmoja aitwaye Rish Kamunge aamua kujianika zaidi, ambapo alipojianika kwamba ana mambo mengi ya kupasua mbarika, ndipo Peter Kioi aka The Vampire, ukipenda mwite Baba Zinduna au Mkora wa Meno Kumi, aliamua kufungua kwamba mwanamke huyo aitwaye Rish Kamunge alipompeleka huko Masai Mara walitaka kudinyana, lakini Peter Kioi ndio alikataa. Nikajiuliza, hao nyege where nyege which walitaka kudinyana hao? Tueleze Peter Kioi, funguka zaidi, mimi sina maneno.
Kwanza Rish Kamunge, nikikumbuka ukitaka kuinama nikukule na nikakuacha hapo, inakuumanga hiyo. Uliinama, tulikuwa na wewe Masai Mara, ulikuwa unainama, ulikuwa unainama hivi kama kijiko imevunjika kino. Wewe nikuwa we Rish Kamunge, usinijaribu. Rish Kamunge, usinijaribu kwanza. Huyo should be the least one kuniongelelea.
Funguka.
Nilitoka Kegogi, ukisema uko na stress, kumbe stress ni aboro uko nayo. Umbwa. Sandra, ah, Sandra hapana. Aki nyinyi. Nauliza swali. Rish Kamunge akusema nilikuwa na yeye nani?
Guys, tap Guys, tap tap the screen.
Kate. No, no comment. Kate, no comment. I have no comment for that. Janet ajui kuoga, niambia enda date.
Ngoja kwanza, nimesikia vibaya, ni masikio yangu mabovu, sijaelewa. Yaani Rish Kamunge alienda na Peter Kioi mpaka Masai Mara. Rish Kamunge akawa anajikunja kama kijiko ambacho hakina mafuta, kijiko ambacho akija akajikunja kwa sababu ni mrefu. Peter Kioi anaonekana mtoto wake. Alivyojikunja Peter Kioi na ufupi akapanda juu ili aende Chamukwale, ikashindikana. Munyanduzi Peter, hebu nieleweshe hapa, labda masikio yangu mabovu, mimi sijaelewa hapa vizuri. Aha, lazima ueleweshe, ongea.
Kwanza Rish Kamunge, nikikumbuka ukitaka kuinama nikukule na nikakuacha hapo, inakuumanga hiyo. Uliinama, tulikuwa na wewe Masai Mara, ulikuwa unainama, ulikuwa unainama hivi kama kijiko imevunjika kino. Wewe nikuwa we Rish Kamunge, usinijaribu.
Hapo ndo pabaya hapo, kijiko.
Rish Kamunge, usinijaribu kwanza. Huyo
Ndo yale yale tuliwaambia kwamba hawa wawili waliwahi kupendana na wakadinyana wakaishi nyumba moja. Sasa basi haiwezekani Rish Kamunge akaja from nowhere akaanza kujikunja kama kijiko ilivunjika, anataka kupea Peter Kioi, Peter Kioi akagoma. Basi zile video nazo sio nzuri bwana, zile video za Rish Kamunge. Kuna wanawake wengine ni warembo kwa uso bwana, hemu angalia kunavyofanana. Hey. Kaburi si kaburi. Nimeshtuka. Mimi najua mwanamke ni kiumbe cha kujiheshimu sana, ni kiumbe ambacho kinatakiwa kiheshimiwe. But hawa ambao ni makoni woman hawa lazima tuwaseme guys. Hata Cindy na uafadhali, hata Cindy na afadhali kidogo nilichojionea mimi mpaka leo, kila nikifungua macho nafunga nasema audhu billahi minashaitani rajim, Mungu aniepushe. Ni maajabu jirani, ni maajabu. Sambusa si sambusa. Ushakula sambusa ambazo hazina nyama wala viazi, ni pakacha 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 pakacha. Mambo ni mengi, but why? Mpaka leo najiuliza, mwanamke ambaye ni wa mheshimiwa kama anavyojiita, hizi video zimevuja vipi? Mpaka leo siamini. Mwanamke ambaye unajiita ni mwanamke wa Kairuki, Kairuki mnani Moses, sijui mnakumbuka jina lake yule mheshimiwa yule. How hizi video zilivuja vujaje? Mpaka sasa hivi bado jicho langu la kumanina halinionyeshi.
Kuria. Guys, mguu mmoja huko ni mrefu balaa. Amepanua mguu pa, mwingine pa. Ukijiuliza, Mungu wangu, anaenda vita vya Vietnamu na China au anaenda vita vya Israeli na Palestina? Kumbe anajiandaa vita kia shakala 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 kidogo, hakuna hata kitaulo kujiandaa vizuri, afutefute, anaanza chaka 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 chaka. Utafikiri ni mvuvi anatafuta samaki ambazo hajapanda ndani ya bahari. Ni kubaya. Majirani wanawake, mjiheshimu. Thank you Abujibuju, thank you so much. Mjiheshimu, sio vizuri. Naishiwa nguvu, naomba kufocus. Woto woto. Niingize kwenye mu ashao ashao waka waka nyimbo hiyo niingize kwenye mu. Mambo yakawa ni mengi, masani machache majirani, vita kubwa yaibuka kati ya wanaume wawili. Wanaume wawili wapigana vita na mwanamke mmoja. Cindy alidinywa na mwanaume mwingine. Hiyo habari nishaitoa, lakini nataka kuuliza kabla sijafocus majirani. Kwa nini Collo anamuingilia Cindy sana? Nataka kuleta habari kamili, lakini najiuliza kwa nini sana Collo anamuingilia Cindy? Cindy sio mtakatifu guys. Cindy ana machafu mengi sana, but mengine mnatakia mumwache bwana. Collo, mwacheni Cindy bwana. Hajakamilika ndio, ni single mother ndio, anafanya ujinga ndio, but msimuingilie zaidi kusababisha mama watu anajitia kitanzi akaacha mtoto wake. Wanawake wana roho nyepesi sana, nyie hamuelewi tu. Kwa internet ana uwezo wa kuja hapa kaonyesha na yeye ni Young Mother Association, ako very strong, but chini ya maji Cindy huwa analia machozi. Achana machozi ya internet, machozi ya ukweli. So ifikie hatua mpunguze, mumwache Cindy. Hajakamilika, ni maisha yake. Anafanya umalaya ndio, anafanya machafu yote ndio, but mkumbuke kwamba huyu Cindy ana mtoto, yeye ndo baba ndo mama. Mtakuja kumuua bure. Trust me. Thank you Abujubuju, thank you, appreciate. Mumwache. Kwa sababu nyinyi ambao mnataka kumpa pressure na depression, hakuna atakayemsaidia kulea mtoto wake. Thank you, appreciate you. Hakuna atakayesaidia kulea mtoto wa Cindy katika nyinyi ambao mnampa pressure yani. Haswa katika internet nzima nimekuona Collo, Collo punguza, wacha, achana na Cindy yani. Hakuna aliye mkamilifu hapa. Sisi wote tuna mapungufu kama binadamu. Hakuna aliyekuwa msafi hapa. Lakini tupunguze. Cindy hajakamilika, tupunguze guys. Kuna mengi Cindy anafanyaga. Mimi si niko hapa. Mpaka mnajiuliza huu ndo lawyer wake namna gani? Kwa sababu nasimama na ukweli ambao nampa ukweli ambao unamuuma, lakini si kwa sababu nataka kumuumiza. Nataka ajirekebishe, lakini sio kurudia mara kwa mara. Mara kwa mara hiyo ni chuki, ni kumdidimiza, ni wivu, roho mbaya. Wacheni hizo mambo. Cindy anapitia mambo mengi sana. Mlimpa pressure akanunua gari, yes. Mkampa pressure akaingia kwenye nyumba, yes. Sasa basi, mwache atafute namna ya kumaintain hizo pressure ambazo mmempa nyinyi. Mwache. As long as kila mtu anaishi kwake, kila mtu anapambana kivyake, mwache Cindy aishi maisha yake please. Na niwaulize, mbali na upumbavu wote Cindy anafanyaga, Cindy ana mapungufu mengi mengi ambayo pia mimi mwenyewe mengine ambayo niliyajua jana, nilibaki tu mdomo wazi yani. Naye pia apunguze kiburi na matusi na kudharau watu. Cindy, ukitaka pia watu wasikuandame, punguza kiburi client. Punguza kiburi, matusi, kudharau watu. Umemwona mtu chini hapo hana level, unaanza kumtukana na kusema wewe ni level 1, unaambia kitu. Wewe ni nani? Cindy, kumbuka ulipotoka client.
Kumbuka ulipotoka na hapo ulipofika. Bila mapenzi ya Mungu singefika hapo. Ulianzia chini. So punguza dharau na chuki, kuwaonea watu ambao wako hali ya chini. Nimekuambia kama unataka kuja hapa ni kublock. BK ulipata bibi, njoo hapa ni kublock. Nilipata bibi, nilipata shangazi yako, ndo hivyo ameshindwa kuzaa, ni mgumba. Olundi, unanitoa kwenye mada. Nipo kwenye Cindy, unaleta mambo ya bibi hapa, unanyege wewe. Si bure wewe unanyege. Mambo ya bibi yanahusiana vipi na maneno ambayo unazungumza hapa? Na focus. So hawa watu juzi Cindy nilikusikia, kama kweli unataka tuzungumze na Collo na watu wengine wakuache kwa amani, focus. Tunajua hujakamilika. Tunajua wewe ni single mother, lazima maisha yaendelee. But pia na wewe pia kumbuka kwamba wanaokusupport ni watu wadogo wadogo. Kuna wakubwa lakini kuna wadogo zaidi yani. Hasa hawa wadogo wadogo hawa from nowhere unaanza kumtusi, unaanza kumvulia, wewe sio size yangu, wewe naendesha gari kubwa. My friend, Mungu ana uwezo wa kuchukua hiyo gari ukashangaa ndani ya dakika 0. Heshimu kila mtu Cindy. Hata kama ni level 0, mtu anaweza kuwa ni level 0 hapa lakini ni milionea na hujui. Ni level 0. Mi kuna watu wengi wako hapa. Trust me, ni masudo, siwajui. Wanarushaga lion nikiona hapa na ni sudo na hajawasha level. Wallahi nakuapia. Hataki mambo ya level, hataki nini na ni sudo. Inarusha lion, najiuliza, ukiangalia ni 0 followers, 0 followers, haina nini. Unajiuliza why? So kuna watu wengi ambao ni sudo, ni wana pesa kuliko sisi ambao tuko hapo tunaonyesha magari na manyumba na kila kitu. So tujue kuheshimu watu. Client, kama unataka kuishi na watu vizuri hapa, wasikuzungumzie, heshimu watu. That's it. Heshimu watu. Juzi unapigana vita, unasema kwamba wananitusi huko, nikitoka kwangu watakuja kunitapia tapi, watakuja kutap tap by force. Hiyo sio kauli ya kuambia watu Cindy. Mtu anakuja kukutapia kwa sababu anakupenda. Hakuna mtu atakaa kwa screen yake aanze kutap tap mpaka vidole vinamuuma. Ni mapenzi guys. Sasa from nowhere ukishaanza kumtukana huyo kwamba utakuja kunitapia by force, mko desperate. It's very very wrong. It's very wrong Cindy. Usirudie hiyo kitu. Ni kiburi ambayo inataka kukuangusha katika mambo yako yote yani. Punguza nyege, punguza kiburi. Bas. Nyege unazo kuliko za kuku, punguza. Ukishapunguza nyege, ukapunguza kiburi. Mara siku zote ukipunguza kiburi utamheshimu kila mtu. Unapomheshimu kila mtu na watu watakuheshimu na maisha yataendelea. Cindy, hakuna watu wanajua kutukana hapa kwa hii TikTok na mimi nimo. Ila kwa hiyo hesabu ya watu ambao wanatukana siku hizi mimi sipo huko mpaka unichokoze. Mimi napenda kuja na kucheka na kuenjoy na focus na maisha yangu. Sitaki matatizo na mtu. Lakini ukiona mtu ameniingilia ndo nitakuja direct. Lakini the whole week utanikuta nina mood hii hii ambayo unanikuta nayo leo. Hii mood utanikuta nayo hii. Nimejifunza kutodharau watu. Nimejifunza kuheshimu watu. Nimejifunza kwamba kuna wengi walikuwa ni matajiri leo ni maskini. Na leo kuna ambao walikuwa ni maskini leo ni matajiri. You never know. Riziki zako ziko mikononi mwa watu. Unaowadharau ndo kila kitu kwenye maisha yako. Haujui watu mtakutana wapi. Hiyo nimekuambia. Naingia kwenye mudi kidogo. Ni focus. Tap tap the screen guys. Tapuru guys.
Aki, aki, alcohol. Me, I want to chop money. I get am plenty, plenty, plenty. Looking.